Sasa kwa nini Chadema tumeamua kuandamana sasa na tumeitisha maandamano nchi nzima, hususan kanda ya Nyasa ambayo yatafanyika tarehe 20? Kuna mambo mawili makubwa: masuala ya kiuchaguzi, katiba mpya, lakini vile vile hali ngumu ya kimaisha, hali ngumu ya uchumi. Umeme ni wa mgao. Kuna madhara makubwa yanayotokana na kukosekana kwa umeme. Watu wanashindwa kunyoa, wanashindwa kuuza ice cream, wanaofuga kuku mpaka vifaranga vinakufa kwa sababu umeme hauko stable. Nchi yote inapokuwa haina umeme, uchumi unakuwa unstable. Tunapata mbwembwe. Makonda anapanda toroli, anapanda greda, anaonyesha ndizi. Toka Makonda amepanda punda, amepanda ngamia, amepanda greda. Ni kwa kiwango gani wa Tanzania mmepata pesa mifukoni mwenu? Tunapozungumzia ugumu wa maisha, mwangalie swala la katiba, muangalie mfumo mbovu wa uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama chama kanda ya Nyasa tunawasihi Watanzania wanaoishi maeneo haya toka Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa kujitokeza kwa wingi sana tarehe 20. Tutawatangazia njia tutakazopita. Tunategemea kuwa na routes mbili. Tutatangaza ni njia ipi na ipi ambayo tutapita. Ni wasihi sana watu wote kujitokeza. Haya maandamano sio ya Chadema. Chadema tunatangulia mbele, lakini haya ni maandamano yanayowahusu polisi, ni maandamano yanayohusu wanajeshi, ni maandamano yanayohusu manesi, ni maandamano yanayohusu madaktari, ni maandamano yanayohusu wakulima, ni maandamano yanayohusu wafugaji, ni maandamano yanayohusu machinga, ni maandamano yanayohusu bodaboda. Haya maandamano ni kwa sababu ya kuleta mabadiliko, na ndio maana bei ya sukari haigusi Chadema tu, matibabu hospitali hayagusi Chadema tu. Tunaandamana kwa sababu tunataka bei ya sukari ishuke.
Mimi nimeenda Kalambo, nimekuta kuna changamoto. Huyu mwanamke anapoenda
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.